Karibu ndugu mtazamaji wa Hudi TV, na kama mara ya kwanza unatembelea channel yetu ya Hudi TV, basi nakusihi kubonyeza hicho kitufe chekundu kilichoandika subscribe ili uweze kuwa kwanza kabisa na familia ya wana Hudi TV. Naitwa Eliki Msuya. Kupitia kurasa yangu ya Instagram unajulikana kwa jina la Eliki Msuya Official, basi unaweza kunifollow pale tukashauriana mawili matatu. Na leo tunaenda kuangalia mambo nane usiyoshauriwa kufanya baada ya mlo. Yaani kuna mambo ambayo ukishakula chakula basi iwe cha mchana iwe cha usiku, basi kuna vitu kabisa uruhusiwi kuvifanya. Jambo la kwanza ni kulala baada ya mlo. Mwanadamu anatakiwa kulala masaa 3 baada ya mlo. Endapo ukalala kabla ya hayo masaa sio vizuri kiafya, sababu chakula kinatakiwa kisagwe tumboni huku mwili ukiwa kwenye pilika pilika. Yaani kulala baada ya kula si sio vizuri. Kutoka kuna mwingine amekula anajilaza tu pale chini anasema nimeshiba. Hapana, hawatakiwi kulala. Wanatakiwa kumbe ukishakula pumzika dakika 2-3, lakini fanya shughuli zako ili kuwezesha chakula kiweze kusagwa vizuri, kwa sababu chakula hakiwezi kusagwa endapo utakuwa umelala. Ukilala manake mwili nao wote unapoa, lakini endapo kama utakuwa unatembea tembea unafanya shughuli za hapa na pale, unaupa mwili nguvu na unaweza kusaga vizuri chakula chako. Lakini namba 2, kuoga baada ya mlo kunasababisha kucheleweshwa kusagwa chakula, sababu damu ya sehemu ya tumbo inakuwa inasafirishwa sehemu nyingine za mwili, hasa miguuni na mikononi pindi uogapo. Yaani kuna yule mwingine anasema nimeshashiba bwana, subiri nikaoge. Basi unafanya makosa makubwa sana, kwa sababu damu tumboni kuna damu, na hiyo damu ndio inaipa nguvu tumbo kuweza kusaga hiyo chakula. Sasa endapo chakula kishindwa kusagwa vizuri kwa sababu umeenda kuoga, kwa hiyo na damu nzima au mwili mzima nguvu zake zote zinakimbilia kwenye mikono yako na miguu yako pale ambako unaoga. Kwa hiyo si sahihi kuoga baada ya kula. Lakini jambo la tatu, usile matunda baada ya mlo, kwa sababu mmeng'enyo wa matunda na chakula ni tofauti. Unatakiwa kula matunda baada ya masaa 2 au moja baada ya kula mlo. Kuna wale wengine wanachanganya hapo hapo matunda, wanachanganya hapo hapo kula, kimakosa ni kiutaratibu kabisa kwenye mwili wetu wa binadamu ni makosa, kwa sababu ukila matunda ukila na chakula basi mmeng'enyo ni tofauti kabisa, hivyo hupelekea mixing pale kwenye kati ya mmeng'enyo wa chakula na mmeng'enyo wa matunda. Hivyo nashauriwa kula matunda baada ya lisali moja au mawili baada ya mlo. Jambo la nne ni kuvuta sigara baada ya mlo. Kuvuta sigara baada ya mlo unaharibu mfumo wa digestion kwa urahisi kupitia sumu ya sigara. Tunajua sigara huwa ina sumu ambayo inaingia mwilini. Kwa hiyo unapovuta ile digestion basi inaharibika kwa urahisi sana. Lakini jambo la tano ni kunywa chai baada ya mlo. Kunywa chai baada ya mlo sio vizuri kwa sababu kunaofanya kupoteza baadhi ya madini mwilini. Kunywa chai baada ya lisali moja au kabla ya mlo. Kuna wale ambao wanapenda sana kunywa chai nyakati za jioni au nyakati za mchana, basi hakikisha kuwa chai unakunywa kabla ya chakula. Na ni kabla ya chakula basi lisali moja nyuma huo ushakunywa chai, au ukishakula basi lisali moja ndo unywe chai. Lakini usinywe chai eti sasa hivi hapa ukaenda kunywa tena ukaenda kula tena chakula, kwa sio vizuri. Kwa hiyo unaweza kuharibu mfumo wako mzima wa chakula. Lakini pia jambo la sita ni kufanya mazoezi baada ya mlo. Kufanya mazoezi baada ya mlo ni makosa makubwa sana. Hakikisha yanapita masaa 2 au moja ndio ufanye mazoezi, sababu hufanya tumbo kushindwa kusaga chakula vizuri. Kuna wale wenzangu na mimi tabia wanapenda sana kufanya mazoezi, wakishakula basi anapiga push up, anafanya sijui nini pale, yani yeye anaamini kuwa akifanya hivyo basi chakula kinakuwa vizuri. Hapana, mtazamaji wangu wa Hudi TV, kuwa unapofanya hivyo basi kumbuka unafanya mfumo wa kuchanganya chakula kwenye mwili wako usifanye kazi vizuri, kwa sababu utakuwa unabanabana mara uachie. Kwa inabidi kidogo urelax, yani usifanye mazoezi kiasi kwamba mwili ukashindwa kuwa vizuri. Lakini jambo la saba, kupiga mswaki baada ya mlo. Usipige mswaki baada ya mlo. At least kaa baada ya masaa 2 matatu ndio uweze kupiga mswaki, sababu chakula kinakuwa vina virutubisho mwilini ambavyo vinabaki. Hivyo utapopiga mswaki basi vile madini unaweza kuviondoa kwa mapema na ukawa umekosa rutuba nzuri kwenye mwili wako. Jambo la nane, usikaze mkanda wa suruali baada ya mlo. Kuna wengine wakishakula basi yeye kashavaa mkanda kajiachia. Hapana, lipe tumbo nafasi, lipe tumbo lijiachie, lipe tumbo lifanye kazi yake liweze kusaga chakula ili uweze kupata nguvu za kwenda kufanya mambo yako katika majukumu yako kujenga taifa. Naitwa Eliki Msuya, kupitia kurasa yangu ya Instagram Eliki Msuya Official, basi unaweza kunifollow pale na kusi kuendelea kubaki hapa hapa Hudi TV.